Naam, ni siku nyingine tena mtazamaji wa Mlimani TV, karibu sana kwenye kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha kwanza cha Yasemavyo Magazeti. Nitakaye kusomea magazeti ya siku ya leo katika kurasa za nyuma na mbele. Naitwa Andrew Baigezne Mia, karibu sana. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa zaidi, Samia kwenda Cuba kukuza ushirikiano, ndio taarifa ambayo ipo. Atoa pole kifo cha Jaji Kipenka katika ukurasa wa 3, taarifa hii inapatikana. Lakini JK ashukuru serikali uwekezaji JKCI, ndiyo taarifa ambayo pia imepewa kipaumbele siku ya leo katika ukurasa wa 3. Kamati ya shauri mambo manne uhimilivu deni la taifa. Kamata nakala yako, soma kiundani zaidi katika ukurasa wa 3 pia siku ya leo. Habari Leo katika ukurasa wa nyuma kwa ajili ya kimichezo, Samia aipongeza Azam. Kwa nini? Kamata nakala yako uweze kusoma kiundani zaidi kwa nini Mama Samia amepongeza Azam. Lakini Stars ya lala, Sudani ya songa mbele, ndio taarifa pia ambayo ipo hapa. Lakini Jazz Ken God lazidi kudidimia, ndio taarifa pia ambayo ipo siku ya leo. Na hizi ndizo taarifa katika gazeti la Habari Leo siku ya leo, mtazamaji. Na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kubwa zaidi ni kwamba uchaguzi ujao, Lissu aweka msimamo upinzani kuungana, ndio taarifa ambayo imepewa kipaumbele siku ya leo katika kurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini utafiti wa baini wanaoishi na VVU hatarini zaidi magonjwa ya akili. Kwa nini? Kamata nakala katika ukurasa wa 7 uweze kusoma kiundani zaidi pia. Kiboko auawa kwa risasi, wananchi wapata kitoweo, ndio taarifa ambayo ipo katika gazeti la Nipashe siku ya leo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Nipashe, taarifa kubwa zaidi, Gamondi au kubali mziki wa Azam. Sasa asema hakuna timu isiyofungwa, awaomba radhi mashabiki huku akitaja sababu ya kipigo. Kamata nakala yako pia usome zaidi. Stars yafungwa ikifuzu CHAN, ndio taarifa ambayo siku ya leo imeandikwa katika magazeti mengi katika ukurasa wa nyuma. Na hizi ndizo taarifa siku ya leo ambazo zipo katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Uhuru, ukweli daima, habari kubwa zaidi iliyopewa kipaumbele na kukorezwa kwa rangi nyeusi kabisa ni madhara ya kuchanganya pombe, NH yatajwa, ndio taarifa ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa pili. Kamata nakala yako uweze kusoma ufahamu hayo. Serikali yaeleza kasi ujenzi wa miundombinu. Kwa nini? Soma pia nakala ya Uhuru uweze kufahamu kiundani zaidi. Mafanikio tele filamu ya Amazing Tanzania. Kwa nini? Pia soma kiundani zaidi katika ukurasa wa pili ndipo taarifa hii inapatikana. Wataalamu EAC wapeleka DRC kukabili homa ya nyani, ndio taarifa ipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti. Na nikija katika gazeti la Uhuru katika ukurasa wa nyuma kwa ajili ya kimichezo pia, Stars yapoteza kwa matuta. Kwa nini? Soma kiundani zaidi, ni katika zile hatua za kufuzu CHAN, yapoteza kwa matuta. Lakini Man City yapasuka kibabe, ndio taarifa ambayo ipo, pengine kwa wale mashabiki wa Man City itakuwa imewauma kidogo au kwa sana kabisa. Na hizi ndizo taarifa ambazo zipo siku ya leo katika gazeti la Uhuru. Na moja kwa moja gazeti la Mwananchi Tanzania linaandika kwamba utitiri wa bodaboda bajaji vurugu tupu. Kwa nini? Kamata nakala yako usome kiundani zaidi uweze kufahamu kwa nini wamesema ni vurugu tupu. Labda inawezekana kwa Dar es Salaam au mikoa mingine pia. Soma kiundani zaidi uweze kufahamu. Aliyemshtaki baba yake kuuza shamba ayapasua la saba. Alama alizoziacha Jaji Kipenka, soma hapo katika ukurasa wa 3 pia uweze kuzifahamu ni alama zipi ambazo ameziacha. Na ndizo taarifa ambazo zipo kubwa zaidi katika gazeti la Mwananchi siku ya leo. Gazeti la Mwanaspoti kata ya michezo na burudani mahususi kwa taarifa za kimichezo siku ya leo ni kwamba Bana Diala Kamara mwanzo mpya, ndio taarifa ambayo ipo hapo. Cheki mambo yalivyo, soma kurasa wa pili wa gazeti uweze kufahamu kiundani zaidi. Arajiga ndiye man of the match. Kwa nini? Ikumbukwe alikuwa ndiye mwamuzi wa mechi ya Young Africans dhidi ya Azam. Sasa amepewa man of the match. Kama nakala yako uweze kufahamu kiundani zaidi juu ya taarifa hii. Lakini Arteta akubali yaishe. Kwa nini? Soma kiundani zaidi katika ukurasa wa 18. Siri ya Wema Whozu hii hapa. Kwa nini? Soma pia uweze kufahamu kiundani Zaidi katika gazeti la Mwanaspoti siku ya leo. Aisha Masaka Arsenal uso kwa uso ndio taarifa ambayo ipo pia hapo siku ya leo. Na mtazamaji wa Mlimani TV, hapa ndipo natamatisha kuangazia taarifa zote katika kurasa za mbele na nyuma ya magazeti haya siku ya leo. Ninayosoma taarifa hizi naitwa Andrew Baigezi Nehemia. Usitoke kando ya televisheni yako, mengi zaidi yanakuja toka hapa Mlimani TV. Tunasema elimu kwanza. Kwaheri.